So ladies and gentlemen, welcome to my channel. Kuna huyu content creator fulani ni TikToker. Nimeona ana trend saizi. Anaitwa Mwajuma. Unaona ni dem fulani hivi kutoka sites za Western. Yeye hupost pale TikTok na sana sana akidance. But sasa hiyo dance style zake si za kawaida. Unaona zile dance style fulani za kurusharusha mguu. Ni kama comedian, ni kama dancer, ni kama creator tu. So hiyo challenge yake nimeona wasee wengi sana wamefanya. Yeye saizi vile tunabonga yeye ndo ako top on trending pale hivo TikTok. So nimekutana na Aisha Jumwa akifanya challenge yake. Ndio nikaamua kwanza huyu Aisha Jumwa anakuwaga miaka ngapi? Naona juu naonaga page yake vitu zenye anapost ni kama kuna stage fulani hivi ya uyouthman yenye aliruka. So anajaribu kurecover saizi. Juu ni politician fulani joka yani. Sisemi ni mbaya lakini anapenda entertainment according to vitu zenye anapost kwa pages zake. So yeye pia amedance dance kwa hiyo challenge. Na unajua si dance style, dance style. Ni dance style comedy. Unajua kuna dance style, dance style professionally na kuna dance style comedy. Unaona? So sijui nyinyi mnaonaje about huyo anaitwa nani? Huyo Mwajuma. According to me, hiyo ni style na ni time yake kutrend na apewe flowers zake kwa hiyo kutrend. Kuna two ways wasee, kuna sana criticize wanasema oh, hiyo dance style sijui kuna vile haiendani na maadili ya kimwanamke ama nini. Kuna wasee wanasema iko fiti. So mi niko among people wenye wanasema sioni shida na hiyo dance style. Unaona ni kitu normal ya kawaida. Na kama hiyo ndo design aliamua ni mukuchu itaingia, basi it's better than theft. Unaona? So big up sana huyo Jumwa juu vile tunabonga yeye ndo ana trend among the women. Pata mtu ana advertise product yake anakuja design ya huyo Mwajuma. Pata mtu anadai kusell out the nini nini, ana dance design ya huyo Mwajuma. Unaona? Adio.